Jamani, kamati yangu kuu.
Tupo.
Tumejaa mama. Tabia mimi sijui. Lakini jamani, mpango tushaupanga. Hapa tupo kazini. Tumeelewana? Nadhani mpango mzima nishauweka sawa. Hapa ni kusubiria ripoti moja tu. Ikifika hapa tunaingia mzigoni.
Yaani shoga usijali. Leo tuko pamoja usijali.
Siniangushe.
Sikuangushi du. Leo nipo kivingine leo.
Afu na nyinyi mnapenda kuongea sana. Wewe so unaongea sana wewe. Hebu kwanza maneno mengine abakishe. Tumsikilize huyu bibi huyu tabia mwenye tabia zake.
Leo umeshaingia leo watoto kuchelewa ni
Naona joto babu.
Wenyewe hapa dada.
Jeshi langu hilo la mtu mmoja tu.
Jeshi kadogo dogo.
Ala.
Ndio mie. Sasa bila kupoteza muda. Mambo yapo tayari. Ninavyokuambia sasa hapa. Mimi nipo mbele, wao wapo nyuma.
We.
Kwa hiyo hapa kazi kwenu.
Sasa usichelewe we sepa.
Na jeshi langu nilipata, maka nilikuwa na Chloe na Izani.
Tamani nianze mazoezi
Tutaweka katika kibuyu. Tunachelewa nini shoga?
Tuchelewe nini?
Basi tuondoke. Tunachelewa.
Tuondoke. Nani wewe? Tabia anamuogopa mtu.
Wewe mnapigwaje?
Nakwambia.
Mtulie. Mtulie tabia sambovu, tabia na sambovu.
Utulie. Yaani ndio nilikuwa nakutafuta. Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta malaya mwanaume wa watu. Sasa sikiliza nikwambie.
Nini?
Wewe malaya eh?
Leo ukoma siku hiyo.
Wewe. Kuna nini? Wewe sikilizeni.
Nini?
Ugomvi wa kwangu mimi na Tabu. Sawa? Naomba mkae kwa kutulia. Wewe Tabu si mwanamke. Mwanamke. Mimi nashangaa. Wewe vipi? Mjumbe, mwenyekiti ananiua. Mwenyekiti!
Shangazi, mimi bwana nimekuita hapa, kuna swala moja nikwambie kuhusu huyo mke wangu. Yeye anajijua kwamba anaumwa, ana tabia akijigonga tu anasahau, anapoteza data. Lakini mbona ana tabia za kishenzi za ajabu? Muda wote anaanza ugomvi tu, mara utasikia kesho kapigana na huyu, mara kapigana na Mwajuma, mara kapigana na nani. Kwa nini anakuwa hivyo? Mbona ajihurumii mwanamke? Hivyo mimi nimekuita kama shangazi, ujue unatusaidiaje? Maana amekuwa asikii. Kupigana yeye, wivu yeye, kila kitu ananisi mimi. Inakujaje hapo shangazi yangu? Hali ya kuwa kwamba yeye ni mgonjwa huyo. Juzi tu hapa nimetoka kuamulia ugomvi wa kwake yeye. Ukiuliza sijui tabia. Jana jana hapa tu katoka kugombana na mtu. Ukiuliza nini? Sijui tabia, sijui yani ana vitu fulani hivi ambavyo havieleweki shangazi. Kwa nini anakuwa hivyo huyu?
Ni kweli habari zenu nishazisikia. Kuwa chanzo ni wewe.
Chanzo ni mimi.
Ndio. Na ndio maana mke wako anabadilika. Inatakiwa hizo tabia uziache.
Na ndio maana ndani ya nyumba kunakuwa na mvurugano, hamuelewani.
Lakini shangazi, nachojua mimi kwamba mtu umfumanie sawa, lakini sio kwa maneno ya kusikia. Mke wangu mimi anasikia maneno kwa jirani, mara akiambiwa hivi, akiambiwa hivi, yani chochote anachoambiwa yeye, mzigo wote unakuwa kwangu mimi. Na mimi nishajaribu sana kukaa naye kumwambia hiyo habari sio za ukweli, mimi sitembei naye huyo Tabia, lakini yeye ameanzisha bifu kabisa na huyo Tabia.
Hivi mwanangu, ni kweli?
Shangazi. Yaani mimi ninayafanya haya yote kwa ajili ya kumpenda huyo. Yaani ninampenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Tatizo moyo. Nakupenda hasa.
Unamsikiliza eh? Sasa hizo habari anazozileta huyu, mimi ndo nitafika mwisho, nitaachana naye, nitampa talaka, kila mtu afanye nini? Afanye mambo yake. Maana hapa mtaani kote hapa mimi nimechafukwa, nimenyata mimi. Yaani mimi nisiongee na ndugu yangu asitoke huko kijijini, nisimame naye tu huyo, mimi mtu wangu mimi. Hivyo mpaka lini shangazi? Nitaishi vipi mimi na majirani? Nisisimame na jirani huyo mtu wako anapigana naye. Yaani mtu asisalimiane naye tu, huyo anaenda kupigana naye. Sasa mpaka lini maisha hayo? Basi bora mimi niachane naye, nimwachie hapa kwa kibanda, mimi nijue mimi maisha nitatafutia wapi.
Hapana.
Ah,
Maisha hayahitaji hasira. Inatakiwa ni kukaa ndani ya nyumba na kuelewana. Kila mtu akili makosa yake alipokosea ni wapi.
ndo huyo, ndo ongee naye, ndo maana nikakuita shangazi, uongee naye, iko chuma iko hapo. Hata ukiambia vipi akielewi, na ndo maana nimekuita shangazi, umuelekeze huyo.
Mimi nipo upande wote.
Ah.
Shangazi, mengine mimi sitaki kusema.
Nipo upande wote, si kwako, si kwa huyu mumeo. Kwa hiyo kila mtu aangalie makosa yake.
Utaki kusema nini? Sema. Sema.
Shangazi, siku mimi nimekutana naye yule mdada na marafiki zake. Alivyonishusha kuanzia juu mpaka chini, mpaka akanitemea mate. Lakini huyo mwanao hata kuongea, ile nobe kukoa hajakoa. Uongo?
Kuanzia leo sitaki kesi yoyote niisikie kwangu. Kuanzia leo naombeni muishi kwa amani. Mimi naondoka.
Ila iko chuma iko ndo kielekeze vizuri. Maana iko ndo kibishi kama nini.
Nishaongea.
Shangazi sikutoi.
Unamwangalia nani bwana na wewe? Wewe jitu libishi kama nini bwana? Wewe unaambiwa hiki unaambiwa hiki.
Sasa ndio tumesuluhishwa.
Bwana Jay, habari za mtaani tunazijua sasa hivi.
Naam mkweche.
Zile nyepe nyepe, zile nyepesi nyepesi. Bwana Tabia kama kawaida, si nikwambia siku ile.
Tabia mcharuko.
Aha, bwana kawatafuta wale kwenye moja na mbili mwanangu. Kamtafuta Tabu, kamtafuta Tabu, kamkamata.
Akakutana naye.
Alikutana naye. Yaani nyata kama komando, kanyata kanyata kama una Tabu huyo. Alivyokamata, alipiga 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 alipiga.
Za tai chi.
Yeye tai chi zile unaona alipomkamata jamaa kakutana nao baba.
Ndio.
Kakutana nao wote. Kosi zima la Tabu.
Wakakutana.
Na Tabia alikuwa na watu wake. Bwana hapo. Zililika ngumi hapo.
Sasa mimi nimesikia yani wamechapana nani yule Tabu kachapwa mpaka anaomba msaada kwa mjumbe.
Yaani ndo naambia hapo kulikuwa tifu vumbi la maana.
Ndio nasikia ilikuwa show ya maana yani.
Kweli piga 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 piga. Wewe mchezo ni wewe, mtaa umekuwa fresh sasa hivi, mtaa umetulia.
Sasa.
Na mimi nilikwambia bwana Tabia akiwakamata wale atamfinyanga finyanga kila mmoja, akawafinyanga wote. Mimi najua.
Mhm.
Oh. Nani huyo tena? Nani hela hiyo? Dalali mimi, dalali mimi. Oh.
Halo, habari yako?
Safi mdogo, mambo vipi?
Poa.
Niambie.
Nilikuwa namuulizia dalali anaitwa Malumbano.
Mimi?
Hapana, sio wewe.
Ah, Malumbano, Malumbano dada hajafika bado hapa.
Sawa, basi namhitaji. Akishafika mwambie basi aje kwangu.
Sawa basi akishafika nitamwambia aje hapa.
Haya, hamna shida.
Haya sawa sawa.
Tuendelee mzee wa mipango Eh.
Kwa hiyo yani mambo ndo akawa hivyo bwana, mambo
Yaani yako shwari sasa hivi.
Mambo yako shwari sasa hivi.
Yaani yule tabia yule. Yaani yule tabia wewe acha. Tabia anachapa. Tabia anachapa vibaya mno rafiki yangu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Wale habari zao tuache na sisi tuangalie.
Kama nilivyokuambia siku ile tuachie wenyewe habari zao. Yaani tuangalie show inaendeleaje.
Mambo kama hayo, sio bwana. Haina shida.